Kuzuka kwa moto mara kwa mara katika kituo cha kibiashara cha Ndhiwa kumeibua masuali mengi kuliko majibu. Katika kipindi cha miezi 3, takriban nyumba 18 zimeteketea huku wafanyabiashara 50 wakikadiria hasara kubwa. James Latano na masaibu hayo.
Niko katika eneo la biashara ya Ndhiwa katika kaunti ya Homa Bay ambapo kwa sasa takriban wafanyabiashara 50 wamepoteza mali yao na manyumba zaidi ya 20 yakateketezwa na kulemazisha biashara katika eneo hili.
Out of these shops, they are big shops. Majorly, the arsonist is targeting wholesales. What we have lost is millions and millions of shillings.
Wafanyabiashara hao wakikadiria hasara ya mamilioni ya pesa kila mara visa vya moto ikitokezea, huku wakihimiza walinda usalama kuimarisha usalama katika kituo hiki cha kibiashara.
There are a number of houses which has been burnt, around 18 houses which has been burnt, and to date no one has been arrested. So we are wondering whether we have the police within our area. So appealing to the county government to bring one of the fire extinguisher in Ndhiwa Center due to the poor road from Rodi to Ndhiwa.
Kwa mjibu wa afisa mkuu wa polisi eneo la Ndhiwa ambayo hakutaka anakiliwe kwa picha, alisema kinachosababisha visa vya moto ni ugomvi miongoni mwa wafanyabiashara hao.
Mimi kama mama nimekwama na watoto kwa nyumba. Vitu zote ziliungua, na watu pia wa disaster wanakuja wanaandika majina, majina wanaenda nazo, hakuna hata shilingi moja wameleta kutoka kwa county.
Wafanyabiashara hawa sasa wako na kitendawili cha kutegua, wakiwa na swali kuu ni nani anawafanyia unyama huu, wakililia serikali ya kaunti ya Homa Bay na serikali kuu iwasaidie ili waimarishe biashara yao. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo la Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, naitwa James Latano.